Jumapili ya Kristu Mfalme, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka kanisa kubwa kabisa la kihistoria, kanisa mama ya makanisa yote katika Afrika Mashariki. Ni kanisa la Mtakatifu Joseph lilopo katika mji mkongwe wa Zanzibar, ambapo leo Wakristo tunaadhimisha sikukuu ya Kristo Mfalme. Kumbe basi leo unasali na Wakristo wa kanisa hili la Mtakatifu Joseph almaarufu kama Minara Miwili lilopo hapa katika mji huu wa Zanzibar. Waimbaji ambao wataimba katika misa hii ni kwaya ya Mtakatifu Joseph, somo wa parokia hii, na ninayekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi, nikiwa nashirikiana naye Jacob Mann. Kwa pamoja tupo hapa kukuletea misa hii takatifu katika Jumapili hii ya leo ya Kristo Mfalme, Mwokozi wa watu wote. Karibuni sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Sikukuu hii ina umuhimu na umaana wa pekee katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu muhimu ya fumbo la Pasaka. Mtakatifu Paulo anatuambia hivi katika barua ya kwanza kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 22, anasema hivi: wakati Wayahudi wanatafuta ishara, wakati wa Yunani wanatafuta hekima, Sisi tunamhubiri Kristo aliyefufuka. Hii ni imani sahihi, ni imani ya msingi ambayo tunapaswa kuiungama, na kwa namna ya pekee katika sikukuu ya Kristo Mfalme. Inaungana na fumbo la Pasaka kwa sababu Paulo katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9 anasema hivi hivi kwa kumtambua Kristo ni nani. Anasema yeye kwa asili alikuwa Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania, bali aliachilia yote ya utukufu, akajitwalia hali ya mtumishi. Na alipoonekana katika maumbile ya mwanadamu, alijifunza kunyenyekea, akanyenyekea hata mauti, mauti ya msalaba. Na mstari wa 10 anasema, kwa sababu hiyo Mungu amempa jina lipitalo majina yote. Kwa jina la Kristo kila goti litapigwa, la mbinguni, la ahera, kama vile la duniani. Ndugu zangu, Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wetu kwa sababu ni mfalme pekee miongoni mwa wafalme wote, ni mfalme pekee ambaye anatawala ulimwengu kutoka msalabani. Basi tumombe Mwenyezi Mungu atujalie tulielewe vizuri fumbo hilo, sio kulielewa kama mahesabu, lakini lipenye ndani ya maisha yetu, tukiishi maisha ya ufufuko siku hadi siku. Takieni sikukuu njema, tuendelee kumtukuza Mungu kwa kuishi vyema. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Na kukosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kipindi cha Kutoka Kanisani, kutoka kanisa kuu la Minara Miwili.
E Mungu Mwenyezi wa milele, umependa kutengeneza upya mambo yote katika mwanao mpenzi, mfalme wa ulimwengu. Utujalie kwa wema wako viumbe vyote vilivyokombolewa utumwani vikutumikie na kukusifu bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Kumbuka mtazamaji wa TBC1, unasali na Wakristo wa kanisa la kihistoria, kanisa la Minara Miwili ama la Mtakatifu Joseph kutoka mji huu wa Zanzibar, leo ikiwa ni sikukuu ya Kristo Mfalme.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha pili cha Samueli. Mfalme Daudi alifaulu kuangusha makabila 12 ya Israeli yaliyotengana, lakini baadaye ufalme huo uliangushwa. Yesu kwa damu yake ameunda upya taifa la Mungu, tena akaunganisha mataifa yote katika ufalme mmoja wa milele. Somo katika kitabu cha pili cha Samueli. Ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama sisi tu mifupa yako na nyama yako. Tazama zamani za kale, hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiye uliyewaongoza Israeli wakatoka nje na kuingia ndani, na Bwana akakukimbia wewe ukamshauri hivyo. Naye Bwana akakukimbilia wewe akalisha watu wako Israeli, naye ukakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana. Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Hilo ndilo neno la Mungu.
Wimbo mzuri kabisa huo, miguu yetu imesimama ndani ya malango yako e Yerusalemu, ukiimbwa na waimbaji hawa kwaya ya Mtakatifu Joseph kutoka kanisa hili kongwe kabisa la kihistoria la Minara Miwili.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 20. Mkiwezeshwa kwa uwezo wote Kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwapo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanywa amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mwinjili Luka sura ya 23 mstari wa 35 hadi ule wa 43. Watu walisimama wakitazama Yesu. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumtikisika, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, Nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Nayo ni ya haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tulivyostahili kwa matendo yetu. Bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Hilo ndilo neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa hii Injili takatifu iliyosomwa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, miaka ya hivi karibuni huko Amerika walitoa filamu inayoitwa Jesus Christ the Superstar. Katika filamu hiyo Bwana wetu Yesu Kristo alionyeshwa kama nyota inayong'ara na kama mwimbaji maarufu. Sijui kama Bwana wetu Yesu Kristo anakubaliana na filamu za namna hii, lakini ni filamu ambayo ilipendwa na watu wengi duniani, kwani sehemu fulani ya filamu hiyo walimuonyesha Kristo kama mfalme wa ulimwengu huu. Baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kufanya miujiza wakigeuza mikate mitano ambayo iliwatosha watu zaidi ya 5,000, ndugu zetu Wayahudi walitaka kumfanya mfalme, lakini yeye mwenyewe aliukataa ufalme wa namna hiyo kwa maneno haya: ufalme wangu sio ufalme wa ulimwengu huu. Kuna mambo mengi ndugu zangu ya kushangaza katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa mfano, Pilato alipomuuliza, wewe ni mfalme? Jibu la rahisi ni hili, ndiyo ni mfalme. Lakini ndugu zangu, cha kushangaza ni kwamba ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo hauna mawaziri. Ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo hauna wabunge. Ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo hauna watumishi. Ufalme wake hauna taji la dhahabu kama wafalme wengine wa ulimwengu huu wanavyovaa mataji ya dhahabu, bali taji lake ni miti iliyotengenezwa kwa mwiba. Mara nyingi ndugu zangu, katika maandiko matakatifu tunaona ya kwamba walimdhihaki, walimdharau mfalme huyu. Lakini pamoja na kudharauliwa na kudhihakiwa na Wayahudi, upendo wake Bwana wetu Yesu Kristo kwetu sisi ni upendo wa msamaha. Na ndugu zangu, hapo ndipo tunapoona ya kwamba upeo wa Mwenyezi Mungu wa kufikiri ni tofauti kabisa kabisa na upeo wa mwanadamu. Kwa kufikiri hivyo, filamu ya Yesu Kristo nyota inayong'ara haina kipaumbele cha kwanza katika maisha ya mwanadamu, bali cha muhimu kuliko vyote ni ukombozi, ukombozi ambao unaotokana na msalaba. Na ndugu zangu, kila tunapoona msalaba tunaona ya kwamba kwetu sisi ni ishara ya wokovu. Kwa msalaba huo tunaweza tukashuhudia ya kweli Bwana wetu Yesu Kristo ni mfalme wa kweli, mfalme wa amani, mfalme wa upendo, mfalme wa furaha. Bwana wetu Yesu Kristo tunavyofahamu aliteswa na kufufuka katika wafu siku ya tatu. Kwa kufanya hivyo, Kristo alifahamu wazi ya kwamba wote wanaouawa na wengine, hata kwa maneno, hata kwa namna yoyote, lakini yeye kwa msalaba wake atawafufua. Kwa msalaba wake yeye aliye mfalme atakuwa pamoja nasi siku zote mpaka mwisho wa nyakati. Na ndiyo maana ndugu zangu, tumeona wale wevi wawili waliotundikwa naye msalabani, mmoja aliyemtukana Yule mwingine alimkemea na kumwambia ya kwamba wewe hujui ya kwamba adhabu tunayoipata imestahili, lakini huyu Kristu adhabu hii haikustahili. Na Kristu kwa huruma yake, kwa ufalme wake, tunaona anamwambia ya kwamba leo utakuwa na mimi paradisini. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, hii inaonyesha wazi ya kwamba ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristu sio wa kulipiza kisasi kama ufalme wa watu wengine. Ufalme wake siku zote ni ufalme wa msamaha, ni ufalme wa kuleta furaha katika mioyo yetu, ufalme wa kuleta furaha katika roho zetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, Bwana wetu Yesu Kristu ni mfalme wa kweli. Kristu mfalme alikuwa ni wa kutoa amri, na amri zake mara alipozitoa zilifuatwa au zilitekelezeka. Tunamuona Bwana wetu Yesu Kristu alipowafukuza pepo wachafu, mara waliitii amri yake. Alipowaamuru wafu wafufuke, mara walifufuka. Alipoamrisha mawimbi ya bahari kutulia, mara mawingu ya bahari yalitii amri yake. Na ndiyo maana ndugu zangu, watu walishangaa na kusema kwamba huyu ni nani hata mawimbi ya bahari yanamtii? Kristu ni mfalme wa kweli anayewatumikia watu, mfalme anayewapenda watu, mfalme anayewapenda hata maadui wake. Ni mfalme wa amani kama nilivyosema. Kristu mfalme ndiye Mtakatifu Teresia wa Avila anasema ya kwamba ametushika mimi na wewe katika mikono yake, ameushika ulimwengu wote katika mikono yake. Sasa ndugu zangu wapendwa, kama huyu Kristu mfalme anatushika sisi katika mikono yetu, kama yeye ndiye anayeushika ulimwengu katika mikono yake, sasa kwa nini tunaanza kuwa tena na wafalme wengine wa ajabu? Hawa wafalme wengine wanatoka wapi? Huyu mfalme ambaye anaweza akatuletea amani ya roho, huyu mfalme ambaye anaweza akatuletea amani ya mwili, kwa nini tusimfuate mfalme huyo? Tunakuwa na wafalme wengine kando kando, wafalme ambao hawana maana katika maisha yetu kama Wakristo. Kama kweli tumeshiriki mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, basi tunapaswa kumwabudu mfalme huyu anayeweza akatuletea amani hapa duniani na baadaye akatufurahisha huko mbinguni. Hicho ni kitu muhimu katika maisha yetu kama Wakristo ambacho tunapaswa kukifikiria na kukitafakari kwa undani. Ndugu zangu wapendwa, kutokana na sherehe ya leo tunajifunza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza tunalopaswa kujifunza ni kwamba ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristu haupaswi kulinganishwa na ufalme wa dunia hii. Ufalme wake ni ufalme wa upendo, ni ufalme wa huduma. Yeye yuko tayari kuwa mtumishi. Yeye hakuwa ni mtu wa kutumikiwa. Yeye siku zote alikuwa ni mtu wa kuwatumikia watu. Jambo la pili ambalo tunapaswa kujifunza katika sikukuu ya leo, Kristu ni mfalme wetu sisi na ni mfalme wa wote. Yeye yuko tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya watu. Yeye ni mfalme wa kutumikia na wala sio kutumikiwa. Alikuwa tayari kutundikwa msalabani kwa ajili yetu sisi. Alikuwa tayari kuutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Tumuendee mfalme huyu na tuachane na hawa wafalme wengine. Jambo la tatu tunalopaswa kujifunza ndugu zangu kutokana na sikukuu ya leo, Kristo ni mfalme, atatokea siku ya mwisho na atatuunganisha katika utukufu wake. Sasa ndugu zangu, kama huyu ambaye anayeweza akatuunganisha katika utukufu wake, ni kwa nini sasa tusiamue, tusikate shauri tukamfuata mfalme huyu? Wakati wowote na mahali popote watu wanapofanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunaamini kabisa kabisa ufalme wake upo mahali hapo.
Lakini tunapokuwa hatufanyi mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ufalme wa Mungu haupo kati yetu. Kuna ufalme mwingine ambao unasogea sogea hapo karibu. Ndugu zangu, sote kwa pamoja, mimi na wewe, sasa hivi leo hii ni mwisho wa mwaka wa kanisa C. Na tangu tulipoanza majilio ya mwaka jana ya mwaka C, ni wazi ya kwamba kulikuwa na mikakati ya kujiandaa kumpokea mkombozi wa ulimwengu huu. Tukajiandaa vizuri, na baada ya hapo tukampokea mkombozi wa ulimwengu huu. Na hapo katikati kukawa na vipindi mbalimbali ambavyo mama kanisa alitupatia kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Sasa sote kwa pamoja, mimi na wewe, tungefanya tafakari hivi tangu tulipoanza mwaka C na hadi hivi leo, kweli tumemfuata mfalme Bwana wetu Yesu Kristu na malaika wake ambao kweli ndio askari wake? Tumemfuata mfalme huyu au tumemfuata Lucifer pamoja na mashetani wake kule motoni? Hao ndio tumewaweka karibu zaidi. Unapokuwa unaishi kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, unapokuwa unaishi kinyume na neno lake, ni wazi ya kwamba huishi pamoja na mfalme Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapomaliza mwaka huu wa kanisa katika Jumapili hii ya Yesu Kristo mfalme, tumuombe basi huyu mfalme wa amani atujalie neema ya pekee tutakapouanza mwaka mpya, mwaka A, tuweze kweli kuanza kwa amani ya roho na mwili, na tumkaribishe ndani ya mioyo yetu, yeye awe ni kiongozi wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kipindi cha Kutoka Kanisani, kutoka kanisa la Minara Miwili lililopo hapa mjini Zanzibar. Misa hii ikiongozwa na Padre Michael Gaula kutoka jimbo la Dodoma. Mtazamaji, kumbuka tu leo ni sikukuu ya Kristo Mfalme, na sisi Wakristo tunaye mfalme mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Sikiliza maombi yetu, E Bwana, tusikie. E Bwana Yesu Kristo, tunakuomba sana utusaidie kutambua uwepo wako katika maisha yetu ya kila siku. E Bwana, tusikie. E Bwana Yesu Kristo, utupe moyo wa toba ili kujitayarisha kuwa nawe paradisini. E Bwana, tusikie. E Bwana, tusikie.
Kristo, utuongoze katika njia ya maisha yetu hapa duniani tusipotee. E Bwana, tusikie. E Bwana, tusikie. E Bwana Yesu Kristo, utusaidie kutumia vitu na mali za dunia hii kama msaada wa kutufikisha kwako. E Bwana, tusikie.
Kutoka kanisa la Minara Miwili la Mtakatifu Joseph kutoka mji mkongwe wa Zanzibar, leo basi ikiwa ni sikukuu ya Kristo Mfalme, na huu ni wakati ambapo Wakristo waliohudhuria misa hii takatifu ndio wanaalikwa kuja mbele ya madhabahu kuja kutoa sadaka takatifu. Kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ikiimba wimbo huo mzuri kabisa kutoka jijini Dar es Salaam.
E Bwana, tunakutolea sadaka ya kuwapatanisha wanadamu nawe. Tunakusihi huyo mwanao ayajalie mataifa yote umoja na amani, anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimpaka mafuta ya furaha mwanao wa pekee, Yesu Kristo Bwana wetu, awe kuhani wa milele na mfalme wa ulimwengu wote. Alijitoa mwenyewe msalabani awe sadaka safi iletayo amani, ili atimize mafumbo ya ukombozi wa watu. Kwa kuviweka viumbe vyote chini ya utawala wake, amekutolea wewe Mungu mkuu ufalme wa milele na wa ulimwengu wote, ufalme wa kweli na uzima, ufalme utakatifu na wa neema, ufalme wa haki, mapendo na amani. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Mtakatifu, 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 mtakatifu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Na dunia yote imejaa utukufu wako. Imejaa utukufu wako. Dunia yote imejaa utukufu wako. Imejaa utukufu wako.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Hili ni fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliyotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujaze na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Mtakatifu Yosefu na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba ee Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedict wa 16, askofu wetu Augustine Shao, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina.
Huyu ndiye Kristo, mwana kondoo wa Mungu, aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Amina.
Utawala wake ni wa mbinguni. Waimbaji hawa wakiimba wimbo huu mzuri kabisa katika Jumapili hii ya Kristo Mfalme kutoka kanisa la kihistoria la Minara Miwili kutoka mji mkongwe wa Zanzibar, tukielekea katika safari ya kumpokea Yesu Kristo mzaliwa.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Naam, mtazamaji, misa ndiyo imekamilika. Kumbuka tu katika Jumapili hii ya leo, Jumapili pekee kabisa ya Kristo Mfalme, kipindi cha Kutoka Kanisani kimekujia kutoka kanisa hili la Minara Miwili mjini Zanzibar, ambapo misa hii imeongozwa na Padre Michael Gaula kutoka jimbo la Dodoma. Yeye ndio ameweza kuongoza misa hii, na kwaya ambayo imeimba katika misa hii ya leo ni kwaya mbili, kwaya ya Mtakatifu Joseph kutoka parokia hii ikishirikiana na kwaya wageni ambayo ni kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kutoka parokia ya Oyster Bay kule jijini Dar es Salaam. Wako katika ziara ya kichungaji, wao ni wainjilisti wakieneza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Niliyekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, kutoka katika kanisa hili la kihistoria la Minara Miwili hapa mji huu, kutoka mji huu mkongwe wa Zanzibar. Mimi ni Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki. Piga picha wangu pale ni Jacob Man. Kwa pamoja tunakutakia Jumapili yenye baraka tele. Asante na kwaherini.